BMG pamoja daima.
Kwa niaba ya wakuu wa wilaya wenzangu pia ni kwamba tutalipeleka hilo kwa wenzangu na tutahakikisha tutalisimamia. Kama mnavyojua, serikali ya awamu ya 5 ni serikali ya vitendo, ni serikali ya hapa kazi tu. Kwa hiyo tutalisimamia, hatuongee kwa kusema labda tunaongea tu, hapana. Tutalisimamia, tutapita kaya baada ya kaya, kaya baada ya kaya. Kwa hiyo ndugu zangu, ni waheshimiwa wananchi wote mlioko hapa, niwaombe sana kuwa mabalozi kwa wananchi wengine, lakini bahati nzuri tunavyo vyombo vya habari vitaendelea kupeperusha habari hizi ili ziwafikie wananchi kwa wakati, maana saa hizi ni mwezi wa 7. Kwa hiyo tarehe 30 Septemba haiko mbali. Ni lazima tuwe na mazingira yaliyo salama, tuyatunze mazingira, mazingira nayo yatutunze, lakini pia tuwe na matumizi ya vyoo bora kuepukana na magonjwa ambayo yanatokana na uchafu, magonjwa ya mlipuko. Na tukifanya hivi tunaweza, sisi Mwanza tunaweza. Mwanza ni kazi na maendeleo.
Kwa hiyo ni lazima tuweke mikakati kama nchi, tuweke mikakati kama mkoa, tuweke mikakati kama wilaya kuhakikisha kila kaya inakuwa na choo bora na kukitumia. Lakini pia tunajaribu kuwaambia watu choo bora ni kipi. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni jambo la aibu na la kushangaza leo hii katika mkoa wa kimkakati kama Mwanza, katika wilaya ya kimkakati kama hii, eti kwenye taarifa unaweza ukaambiwa kuna kaya hazina kifaa cha kunawia mikono baada ya kutoka chooni. Kwa hiyo tunakaa tunajiuliza katika mikutano namna hii, kifaa kama hiki Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni shilingi ngapi? Taarifa hii leo ambayo tutakayosomewa leo hapa itakwenda Shirika la Afya Duniani, itaonyesha kabisa Mwanza kuna kaya hazina kifaa cha kunawia mikono kama hiki. Swali rahisi kwa watu wastaarabu, kwa watu wanaojipenda, kwa watu wenye thamani, kwenye mkoa ambao unaona kabisa una watu makini, watu wenye akili, unajiuliza hii sabuni ni shilingi ngapi? Unakwenda kujiuliza kifaa kama hiki, ndoo kama hii ni shilingi ngapi? Unakwenda kujiuliza koki kama hii ya kutolea maji ni shilingi ngapi? Lakini takwimu tutakayosomewa leo hapa, tutaambiwa kuna kaya katika mkoa wa Mwanza, katika wilaya hii hawana kifaa kama hiki. Na taarifa hii haishii hapa, inakwenda Umoja wa Mataifa, inakwenda kwenye Shirika la Afya Duniani, wanasema maskini Mwanza. Dunia sasa hivi yote inauangalia mkoa wa Mwanza kama mkoa wa kimkakati. Wanakosaje kifaa kama hiki, sabuni kama hii? Mimi wakati mwingine mheshimiwa, mpaka roho yangu huwa inaniuma, kwa sababu kwa maana ya kwamba kama sisi wahamasishaji hatujaeleweka, ina maana watakuja wazungu, yatakuja mataifa ya nje. Wapo wengine wanatembea tembea hapa, wanashangaa wale mkutano wao wanajadili nini pale. Tunajadili habari za mavi katika uwanja huu. Lakini watakuja kama taarifa hii na hatujafanya mabadiliko, watakuja kutufundisha kunawa mikono, jambo ambalo mimi nasema mimi binafsi na wana Mwanza lazima tulikatae. Watakuja na makamera yao, watakuja na waandishi wao wa habari, watakuja kutufundisha kunawa katika mkoa wa Mwanza. Na wakija mheshimiwa, wale wanatakaga sifa kweli kweli, wanawasha kamera zote. Na mimi huwa natolea mfano mara nyingi, yapo mambo ambayo tunaweza tukahitaji msaada, lakini kuna mambo ambayo unasema msaada wa namna hii hatutaki. Swala kama la kunawa mikono sio swala la kuhitaji wazungu waje kutufundisha kunawa mikono. Wamefanya hivyo katika mlima Kilimanjaro. Nyinyi wote ni wasomi na mnajua aliyegundua mlima Kilimanjaro sio Mchaga. Uongo kweli? Ina maana walikuja wakatuambia kwamba huu ni mlima unaitwa Kilimanjaro na mgunduzi wenu ni huyu hapa. Leo hii tunafundishwa mpaka mashuleni mgunduzi wa mlima Kilimanjaro hatoki Moshi. Kwa hiyo wanakwenda kuweka kwenye rekodi na kumbukumbu zao, wakati tuna maafisa afya, wakati tuna watu kama nyinyi Mheshimiwa DC ambao mmeaminiwa na nchi kwenye mambo madogo madogo kama haya. Watakuja, na mimi napenda kutoa huu mfano, watasema habari yako wana Mwanza nyo, Habari, nimekuja kuwafundisha kunawa mikono. Unakiona hicho kinachotoa maji? Hebu fungua. Hayo yanayotiririka yanaitwa maji. Sema maji, sema maji. Sasa hatua ya kwanza, hebu roanisha mikono yako mwana Nyamagana. Funga hicho kidude chekundu. Chukua hicho kipande cha sabuni, inaitwa sabuni. Sema sabuni. Paka kwenye mikono yako. Hiyo ni hatua ya pili. Mwana Mwanza, mwana Nyamagana, sugua mikono yako sasa. Sugua vizuri kwenye kucha, maana nyinyi hamjui kunawa. Ripoti ya dunia inatuambia. Sugua vizuri, fungua kile kidude cha maji, suuza sasa mikono yako, funga vizuri, kung'uta mikono yako sasa. Usifute kwenye nguo, tafuta kitambaa safi, siku nyingine kikavu, sawa? Sasa umeshajua kunawa, mwana Mwanza, mwana Nyamagana, sawa? Kuanzia leo wewe ni msafi, hongera sana. Tunataka upuuzi kama huu waje kutufundisha hapa sisi? Tuulizane sisi wana Mwanza wote, tunataka ujinga kama huu mataifa ya nje yaje kutufundisha? Naulizana, wangapi wanasema haiwezekani jambo kama hili la kipuuzi? Tunyoshe mikono juu. Lakini mheshimiwa, tusipoanza sasa watakuja, kwa sababu mpango wa dunia watu bilioni 1 Afrika hawana vyoo. Sisi kama nchi tumesema hapana. Kama tumejikita kwenye kasi ya maendeleo, tunaamini afya ya mtu ndio msingi wa kila kitu. Tufocus kwenye mambo makubwa, sio mambo madogo madogo kama haya. Lakini mheshimiwa, tunakwenda kuambia watu kuhusu choo bora. Choo bora lazima watu tuwaambie, kwa sababu kuna sintofahamu. Watu wengi wanafikiri serikali inataka watu wajenge vyoo vya kisasa. Serikali inafahamu vipato vya wananchi, imesema watu wawe na choo bora. Choo cha kisasa jenga ukiwa na uwezo nacho, lakini choo bora kila mtu awe nacho, ambacho ni rahisi. Mheshimiwa DC, ni kuta 4 imara, na tunasema kuta 4 imara ili tuepuke kujenga kila mwaka. Kuta zako 4 imara, shimo lako refu vizuri, weka paa lako juu. Na paa, mheshimiwa, imeelekeza serikali ya jamhuri kwamba sio lazima kila mtu aweke bati. Weka bati kama una uwezo, kama hauna uwezo weka nyasi. Lakini choo bora ni kile ambacho kina mlango unaofunga. Karne ya 21 kuweka mapazia, kuweka matambara tambara mlangoni, tunasema hapana. Kwamba mtu uko chooni unaanza kukohoa, usiingie, kuna mtu, kuna mtu, kuna mtu hapa. Haiwezekani. Kwa hiyo tunasema tuwe na mlango unaofunga vizuri. Lakini choo bora mheshimiwa, tunasema kiwe na sakafu inayosafishika kwa urahisi. Na tumeelekeza kama hauna simenti weka hata theluji, lakini mfuko mmoja wa simenti wanaweza wakachanga watu hata 10. Huyu akachukua kilo 2, yule akachukua kilo 3, huyu akachukua kilo 1, tukaweka ukasakafia vizuri ili ukisafisha uchafu uondoke. Ndio choo ambacho serikali inakizungumzia. Lengo lake mdudu asitoke wala kuingia kuleta madhara kwenye jamii yetu. Sasa hiki choo tunakikosaje? Miaka 58 ya uhuru leo tunakosa choo chenye sifa hizo 3 4: mlango, paa, sakafu na kifaa cha kunawia mikono. Kwa hiyo tukasema tuje kwako mheshimiwa, utusaidie kwa mamlaka ulionayo tuweze kuwakumbusha Watanzania kwamba tumechelewa, we are late. Kwa hiyo ndio maana tumekuja kukuomba kibali tuingie kwenye wilaya na halmashauri zote ili uweze kuturuhusu tukawakumbushe Watanzania kwamba Mheshimiwa Rais na spidi yake ni kubwa, sisi tunamwangusha kama abiria. Lakini kuokoa gharama za serikali, fedha zinazotumika kwa ajili ya kutibu, tukienda kwenye vituo vyetu ni nyingi, ambazo magonjwa yote ambayo tunaweza kupambana nazo ni magonjwa dhariri, magonjwa ya kijinga kabisa.
Ukiangalia takwimu za mwaka 2013 15, Asilimia 15.47 ya kaya hazikuwa na vyoo bora, lakini sasa hivi tunaongelea kiwango cha kaya zenye vyoo bora ni asilimia 61.5. Mwaka 2015 kaya ambazo zilikuwa na vyoo bora ni asilimia 15.47, na sasa hivi kwa mwaka 2019 asilimia kaya zenye vyoo bora ni asilimia 61.5. Lakini pia kaya zenye vifaa vya kunawia mikono na sabuni zimepanda kutoka asilimia 4 mwaka 2015 hadi asilimia 25.38. Na kuongezeka kwa kaya kumetokana na uhamasishaji ambao umekuwa ukifanyika kupitia halmashauri zetu. Lakini kama ambavyo mtaona, takriban asilimia 39 ya kaya hazina vyoo bora kabisa katika mkoa wa Mwanza. Na mtaona kwamba kuna kaya nyingi pia ambazo hazina vyoo kabisa katika mkoa wa Mwanza, takriban kaya zaidi ya 6,000 hazina vyoo kabisa. Maana yake hizi kaya zinajisaidia hovyo kwa sababu hazina vyoo.
Shida yangu nilikuwa nataka wana Mwanza wasikie kwamba umesema kaya ambazo hazina vifaa vya kunawia mikono ziko kaya ngapi? Ziko asilimia ngapi?
Ni asilimia 25 tu ya kaya ambazo zina vifaa vya kunawia mikono kwa sabuni. Asilimia 25 ya 100.
25 ya 100. Kaya ambazo zina vyoo vya asili ni kaya ngapi?
Kaya zenye vyoo vya asili ni asilimia 97.
Ambavyo ni vyoo vyote kwa ujumla.
Vyoo vyote kwa ujumla bila kujali ubora wake.
Kaya ambazo zenye vyoo bora
Kaya zenye vyoo bora ni asilimia 61.05, 61.05, ambao ni takriban kaya
asilimia 61 tu, mimi nataka nukta tano.
asilimia 61.5.
Lakini pia unataka kuniambia kwamba kuna kaya hazina vyoo katika mkoa wa Mwanza
Kuna kaya zaidi ya 6,000 ambazo hazina vyoo bora kabisa katika mkoa wa Mwanza kupitia halmashauri zetu.
6,000.
Zaidi ya 6,000.
Takwimu hapo ina
6,900, 6,945.
6,900.
45 ndio.
Asante sana, nilikuwa nataka kusikia tu hilo ili ndugu zetu wasikie.